Mkiachika kwenye mahusiano mnalia au hamlii?
Mahusiano.
Tulia tulia eh.
Mahusiano ya namna gani? Ongelea mahusiano.
Mahusiano.
Inategemeana.
Tena.
Inategemeana na hiyo sio swala la mwanaume inategemeana na uwekezaji. Sawa? Kitakachomtuliza mwanaume inategemeana alivyo invest kwako. Mara nyingi ni hivyo tu. Investment, especially kama aliwekeza kwako kifedha.
Inauma
Mara nyingi ndio inamtesa sana mwanaume.
Ila sio moyo.
Ah, moyo. Inatokea, sawa? Inatokea, lakini sio kwa kiwango kikubwa sana.
Maana sisi hapa mwanangu tukiachwa tunaenda kunywa sumu. Eh? Siku 3 hatuendi chuo.
Tunaenda kujinyonga.
Unaenda kujinyonga. Wengine mwanangu pressure. Tunalaza Muhimbili siku 5. Tumeacha. Kwa hiyo nataka kutuambiaje coach?
Ni jambo la uponyaji kuumia. Sawa? Lakini Kunywa sumu tu ndio kitu kibaya.
Lakini mpaka kulazwa.
Sawa? Kunywa sumu kwa sababu sasa ni kutaka kujiua. Ndio? Lakini kuumia, kulia, no problem. Kiachika, inawezekana find your own space, nenda kalie kama ni chumbani, lia, make sure you cry, yani make sure you cry, toa machozi. Sawa? Unapotoa machozi unapona. Toa machozi, kama kuna watu unawaamini, nenda zungumza nao, usizuie kulia. Sawa? Usizuie kuumia.
Kuumia.
Yaani kitu ndo kitu. Siku hizi mimi napambana na wanaume, nawaambia oya, kuna mahali tulipigwa, jamii ilitudanganya. Na natamani mimi sasa hivi tuanzishe vikundi vya kulia msibani. Unajua, wewe kitu, wewe mwambie kitu. Kwenye misiba wanawake wakifiwa, sawa, wanawake wakifiwa wanachukua kanga, anakwambia, wanamchukua mwanamke mwenzao wanamkumbatia, lia mama, lia, lia mama fulani, lia mama fulani, lia, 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 wanamfunga na nini nini ile sasa wa kizazi, sijui tumbo lisije likaharibika, wanamfunga na kanga, lia lia, unaelewa? Sasa kuna huku, acha kulia wewe, mwanaume mzima, futa, futa, jikaze, acha ujinga.
Tulia.
Mimi ni mwanadamu, nimepoteza mtu wangu wa karibu, najisikia vibaya, natakiwa kulia. Kulia ni swala la kibiolojia. Kemikali zinazozalishwa kwa mwanamke wakati analia ndio hizo hizo zinazozalishwa kwa mwanaume wakati analia, na lengo ni moja tu, kuondoa sumu mwilini, kama ilivyo kucheka. Hapo nimeongea kibiolojia zaidi. Kwa hiyo ni masuala ya mitazamo, ndio maana narudia, haya ni masuala ya mitazamo, namna tulivyopewa taarifa, lakini lazima tuwe na uwezo wa kuzichakata hizi taarifa, kuziangalia upya kwamba hii kitu tulichoambiwa ni kweli. Sasa kuna ubaya gani mwanaume kulia? Sikaumia, kwani kapanga yeye? Kinachoamua ulie kwani ni wewe? Si ni hali ya mwili? Sasa kwa nini unizuie kulia?
Wewe ni simba.
Simba simba nini? Ndio maana wanaume wanakufa mapema. You have to cry. Oya, mwanangu, hata kama sio mbele za watu. Ukijisikia ngoma imefika hapa, tafuta chimbo. Lia, kamua machozi. Kamua machozi. Lia mwanangu, umefiwa, tafuta chimbo, lia. Achana yale masuala, oh mwanaume mbabe, mwanaume utakufa mwanangu.
Oh, hallelujah. Oh, ah bwana.
Kwa hiyo tunaruhusiwa kwenda.
Naruhusiwa kwenda. Nenda.
Ila sasa ndio hivyo, kuwa makini na hizo riski. Kuwa makini na hizo riski.
Calculate tu risk. Ukiweza kama unaweza penda, kama unaona moyo wako ni mwepesi usiende. Ila hamna tatizo kwenda. Hamna tatizo. Na wala sio vibaya mwanamke kupenda. Hiyo nitasimamia huo msimamo na kuweka.
Umenikumbusha coach. Na binti yangu mmoja amesema kwamba yeye ana mwanaume, yes, tena that was my another question. Ana mwanaume yupo church. Yule mwanaume ametokea kumpenda na kumuelewa sana. Na wana kanisa, unajua ukienda kila Jumapili utamuona. Akimuona muona titi titi. Eh, Jehova. Lakini yule mwanaume hana mpango, hana muda naye, yuko busy. Kuna wasichana wa aina mbili. Nitakupa mfano wao. Mmoja, huyu mwanaume anayempenda na anayemwaza ana mahusiano na binti mwingine, ila yeye anampenda na amevutiwa naye na anatamani amvute, haleluya, awe wa kwake. Kwa hiyo haelewi afanyaje. Huyu namba moja. Lakini namba mbili, yeye tu huyu kijana tu yupo, lakini yeye ametokea kumpenda na haelewi afanyaje. Yani anakwambia Amechanganyikiwa mpaka akienda kusali, akianza kusema Yesu anamuona Peter. Afanyaje? Afanyaje? Ah, that's
Okay. Naanza na wewe wa kwanza. Huyo wa kwanza amependa lakini mtu yupo kwenye mahusiano. Okay.
Mahusiano yanaeleweka.
Jambo la kwanza ambalo napenda kuambia kwamba kama mtu yupo kwenye mahusiano yanayoeleweka, jifunze kuyaheshimu. Nimesema mahusiano yanayo
eleweka.
Mahusiano kama mahusiano yanaeleweka, kama ni mahusiano ya maana kabisa au mahusiano yameshafika level ya uchumba, hayo anayo mbali. Hata kama unampenda huyo mtu yaheshimu, sababu mambo usiyopenda wewe ufanyiwe, si ndio? Usimfanyie mtu mwingine. Lakini kama ni mahusiano fulani hivi ya mchongo, unaingia. Mahusiano ni kama biashara.
Coach.
Ni sijakosea ninachokisema, ninamaanisha.
Kuvunjisha ndoa za watu huko.
Sijasema ndoa.
Ndoa, sio ndoa, mahusiano.
Sikiliza vizuri. Nimesema mahusiano yaliyoko serious, uchumba na ndoa, huko ndo usiguse kabisa. Nimesisitiza mwanzoni, unielewe vizuri. Nimesema hivi, mahusiano yaliyoko serious ya heshimu. Nimeanza kwa kusema kwamba heshimu mahusiano ya watu.
Sawa.
Sawa? Hayo. Aina ya kwanza yako serious ya heshimu. Aina ya pili watu wamefikia level ya uchumba ya heshimu. Huko kwenye mke na mume ndio kabisa, kaa mbali.
Sawa.
Sawa? Narudi sasa. Nimesema hivi, kuna mahusiano ya mchongo mchongo. Ambayo mahusiano ya mchongo mchongo wakati mwingine ni rahisi tu kuyaona. Ni rahisi tu. Mahusiano ambayo yako serious yanaonekanaga.
Mtu wa mfano.
Sitaki kusema yakoje, lakini yanaonekana.
Mtu wa mfano. Mimi nitajuaje kwamba yako serious au hayako serious?
Mfano wewe una rafiki wa kiume. Sawa? Yuko na mpenzi. Hapo anamuongelea yule mpenzi kwako kwamba unajua huyu simuelewi wala nini.
Sasa kama muelewi, ni tabia yake Huyo mwanaume bwege.
Kuna moja, mbili, tatu.
Yaani mwanaume ananiongelea kuhusiana na mwanamke ambaye hamuelewi na hamuachi. Is that a man or dog?
Inawezekana anajitafuta, subiri. Sawa? Inawezekana anajitafuta. Na inawezekana anajaribu kufunguka ili wewe hapo uelewe kwamba kuna chance hapo.
Sasa yeye anatakiwa amuache aje kwangu. Mimi sina
Hawezi kumwacha. Subiri sasa. Subiri sasa, subiri kwa.
Yeye anafanya kama che.
Sio.
Anaangalia nani nani huyu atanielewa.
Subiri sasa. Subiri sasa. Hapa ndipo inapokujaga misunderstanding kati ya wanaume na wanawake. Sawa? Kuna taratibu. Wanaume, brain ya mwanaume ina function mdogo mdogo. Inapiga mahesabu mengi sana. Unaelewa? Yaani wewe hicho ambacho unakifikiria mwanaume afikirii kabisa. Kwa sababu yuko pale kwanza hana cha kupoteza. Unaelewa? Kwa hiyo yupo anajitafuta. Na kama amefika level anakwambia wewe, si ndio? Sasa kama kuna wewe na wewe unamuelewa,
Unaweza kumwambia njoo.
Ah, sio njoo. Sio njoo. Sio njoo. Sawa.
Ah,
Tengeneza mazingira. I'm telling you, kuna ndoa ziko za namna hiyo. Sawa? Watu waliachia magap.
Sasa aachie, sio anakuja kunisaidia.
Sasa Subiri sasa, ngoja nikupe hadithi moja hivi. Sawa? Kuna japo alichokifanya sio kitu kizuri sana, lakini nakupa mfano. Sawa? Alikuwa kuna jamaa mmoja alikuwa kwenye mahusiano. Sawa? Lakini alikuwa na wale, yani dada ambaye yupo naye kwenye mahusiano, hapo dada alikuwa na rafiki yake. Unaelewa? Yaani shemeji yake sasa jamaa. Kwa hiyo walikuwa wanaenda ama wanaenda kutembea ama wanaenda wapi, wapo na nani? Na shemeji. Unaelewa? Wakienda nyumbani kutembelea pale yule dada sasa mwenye mahusiano alikuwa akienda nyumbani kwa yule jamaa, kila akienda jamaa analazimika kwenda kununua chakula. Sawa? Wanaenda wananunua chips, mara wananunua pizza, mara wananunua nini, wanakula. Kila yule dada akienda wanafanya nini? Wananunua vyakula, wanakula. Lakini sasa walikuwa najaribu kwenda kwa ufupi. Sababu tuko kwenye panda. Naenda kwa ufupi. Ikafika hatua sababu sasa ile mazoea ya ushemeji nini na nini.
Yule dada naye alikuwa anaumia, anasema huyu dada mbona kama hayuko serious. Hadi wakikaa wakiongea story zile, unajua kama rafiki. Dada akawa anaona kabisa huyu anapotezea mwenzie nini? Muda. Alichokifanya siku moja akampigia simu, "Wewe shemeji, salama sijambo nini? Naomba nije nikutembelee." Shemeji si akajua shemeji. Sema sawa, haina shida, akamkaribisha. Sawa? Alipomkaribisha yule dada, kitu cha kwanza akapita sokoni. Sawa? Kaenda akanunua vitu makablasha. Unaelewa? Ameenda nyumbani yuko packed. Yuko full. Enda na yale mavitu kakabidhi pale. Ambia shemeji, samahani. Kama hautojali naomba nipike. Tule.
Mashemeji. Hey, Mungu anawaona.
Namwambia shemeji, akamwambia haina shida. Baada ya tukajikoki kaingia jikoni. Pika chakula kitamu.
Kuna na
Sawa? Pika chakula kitamu. Wakala na shemeji. Dada hakufanya chochote kibaya, I'm telling you, yule dada hakumtega sijui shemeji, sijui nimekuelewa sijui nini.
Alienda kufanya nini?
Alimpikia tu nini? Subiri sasa, subiri, usiwe na haraka. Subiri. Wakala chakula, sawa, hakumtega sio mambo ya kimwili mwili, sijui mambo ya sex, wala hakufanya hivyo. Alipika tu chakula, baadaye akaaga huyo.
Aliyofanya nini kwa shemeji yake kupeleka chakula miogo mtumwa?
Subiri, amemuelewa shemeji, lakini hawezi akaanza, ndio hizi mbinu za kiufundi.
Hana adabu.
Hawezi akaanza.
Lakini nao mashoga zenu kaka mwenzangu.
Sawa. Hawezi akaanza. Kwa hiyo sasa baada ya shemeji kuondoka, yule jamaa akaanza kujiuliza, hii namna gani? Mbona nimetumia hela nyingi sana? Huyu mpenzi wangu akija, mbona nimetumia hela nyingi sana, kila akija tunanunua vyakula, mbona sijawahi kupikiwa? Unaelewa? Agundua, kumbe hapa mnadubwana, siko na mtu, ninadubwana. Simu ikavutwa, shemeji kaitwa. Shemeji, naomba tuongee. Day 1, day 2, day 3, shemeji kawa mke na ndoa ikapigwa. Sasa haina maana naunga mkono hoja sana ya kitu ambacho alikifanya shemeji, si ndio?
Shemeji, Mungu anakuona shemeji.
Huenda angeweza kumfundisha yule rafiki yake kwamba bwana, unavyoenda kwa shemeji badala ya kwenda kununua vyakula, si ndio? Pika. Sawa? Ila yeye na yeye kile kitu alikuwa anakihitaji. Kwa nini kufundisha nini kitu kama hicho? Love is a competition. Sawa? Lazima tujue hilo kwamba pia mahusiano ni ushindani. Especially mahusiano ambayo hayajafikia level ya ndoa. Ni ushindani, yote linaweza likatokea.
Lakini kwa nini lakini nao marafiki zenu hao? Mimi nishaanza kuogopa.
Kwa hiyo wakati mwingine, sawa? Kwa hiyo wakati mwingine kwa mfano kama huyu dada alikuwa anamuelewa yule jamaa, lakini alikuwa hawezi kusema. Akafanya kitu cha thamani, jamaa akamuelewa, maisha yakaendelea, amekipata kitu alichokuwa anafanya nini, anakihitaji. Unaelewa vizuri? Na hajatenda dhambi, kama tungeenda kwa haki, hajatenda dhambi kwa sababu yule mwingine hajaitumia nafasi yake vizuri, yeye kaitumia nafasi vizuri.
Hata kama hajatenda dhambi ila sio maadili.
Sio maadili ya wapi? Sio maadili ya wapi?
Sio nzuri, sio nzuri.
Yule sio mke wa mtu, yule sio mume wa mtu.
Sio nzuri.
Sio nzuri ya nini?
Ulikuwa unajua kwamba una mahusiano, unaenda kuwavurugia, unajua sasa una mahusiano.
Sio nzuri ya nini?
Wewe ndio unamzunguka. Huko sikuzungukana fitina hizo.
Fitina ndio. Sasa kama hayuko serious, kama hayuko serious,
Sasa fitina sio dhambi. Biblia inasema watu wa fitina, waongo wote.
kama hayuko serious,
How can you know kwamba yuko serious?
hayuko serious, hayuko.
Labda angesubiri aachane.
Unasubiri wapi wewe?
Itakuwa ni mvumilivu kama kweli yeye ni rafiki yake wa kweli. Unaelewa maana yake hapa huyu binti, huyu dada hakuwa rafiki wa kweli wa yule mwanamke.
Inawezekana alikuwa rafiki wa kweli, ila upendo wa urafiki ulikuwa na nguvu ndogo kuliko upendo wa yule jamaa.
Sasa ndo fitina hizo ndo tunasema.
Sio fitina, sio fitina, sio fitina, hamna fitina.
Kwa sababu amemzunguka. Je, baada ya hilo kitendo tunarudi pale pale, walirudi na urafiki mpendo, umemchukua mchumba wangu. Sio shida.
Sasa urafiki wa nini mtu kapata mume eti? Urafiki?
Si walikuwa marafiki?
Sawa.
Sawa. Na huko urafiki wao utakuwa uendelea hata baada ya nini? Baada ya ndoa.
Haina usacrifice. Listen. Watu wanajua kusacrifice vitu wanavyovihitaji.
Maana yake kwamba lile jambo alilofanya halikuwa sahihi. Ndio maana hawajarudiana na kwenye nini?
Sio kwamba alikuwa sahihi, unasikia?
Kwenye urafiki.
Usahihi.
Kuiba mchumba wa rafiki ameiba.
Hajaiba. Hajaiba.
Alimpa taarifa yule mwanamke.
Hajaiba.
Alimpa taarifa yule mwanamke kwamba naenda kumchukua mchumba wako.
Hajampa. Iko hivi. Sawa. Iko hivi. Umewahi kuapply kazi ambayo hiyo kazi na rafiki yako anafiti lakini hukumwambia?
Ndio roho mbaya hizo, ndio fitina, ndio hakuna urafiki hapo, kuna uongo na uharibifu.
Umewahi kuapply kazi ambayo na rafiki yako angeweza kuapply lakini hukumtumia?
Baba, ndio. Na kwa kama ni ndio, maanake haujampenda kweli. Mtu ambaye unampenda kweli, umesema huyu ni rafiki yangu, you have to sacrifice for her or him.
Unaweza ukaacha kazi ukamwachia rafiki yako?
Naanzaje sasa?
Naona. Kwa hiyo sawa, kuna upendo na rafiki yako.
Hamna upendo.
No, sio kama sina upendo na rafiki yangu, nina upendo lakini nimefanya, yani rudia.
Sasa unasikia? Unaona unapopata ugumu hivyo katika eneo la kazi, sawa? Kuna mtu mwingine pia anapata ugumu katika eneo la mahusiano. Lazima kujua kwamba watu wanatofautiana. Sawa? Watu wanatofautiana. Yaani yule mtu yeye yuko tayari.
Lakini ile ni fitina.
Sikiliza. Sikiliza.
Ile ni hila.
Sikiliza.
Hila.
Ulimwengu, nikwambie kitu.
Kama angekuwa mwema asingefanya vile.
Wewe nikwambie kitu. Wewe nikwambie kitu. Ulimwengu huu umejawa na ushindani na hicho kitu ni lazima tuweze kukielewa. Sawa?
Lakini ndio ushindani kwa mchumba wangu nikikukamata.
Yaani hicho kitu
Nakuua.
lazima kukielewa. Sawa? Tena kwa wale watu ambao hawajaingia kwenye ndoa, si ndio? Simaanishi kwamba watu wapambanie sana penzi. Sawa? Lakini lazima kiukweli waoneshe kwamba wako na thamani. Hiyo haikwepeki.
Kuonyesha sawa, kuonyesha zamani ndio kwenda kuiba babangu.
Hakuiba.
Aivaje?
Alionyesha uwezo. Jamani, hata kwenye uchaguzi watu wanaenda wananadi.
Alienda kupika.
Yeye alienda kunadi kampeni, sera zikaeleweka.
Oya wanangu wa kike, kweni makini na wao marafiki zenu. Kuna madubwana huko yanawinda huko. Yashindwe na yalegee.
Kuna swali lingine?
Swali nyingine ulikuwa unamalizia.
Mimi.
No, ulikuwa unamalizia hilo swali coach. Ulikuwa unamalizia hilo swali kuhusiana na hiyo rafiki yake. Umejibu point 1, bado ulikuwa hujajibu, hujamaliza.
Okay. Yeah, yes, nilikuwa sasa.
Ya, ulijibu tu hapo kwamba kama mahusiano hayaeleweki.
Kwa hiyo hivyo, sawa. Aliye kama mahusiano hayaeleweki anaweza akajaribu bahati. Sababu wakati mwingine unaweza ukawa unakuwa mstaarabu sana, kumbe huyo ndio mtu wako ambaye unatakiwa kuwa naye.
Life is difficult.
Sawa? Kwa hiyo angalia ndani, angalia ukiona wamekaa kinyonge nyonge kabisa wanachezeana chezeana na wewe uko serious, nenda kamata na Mungu atakubariki. Hakuna laana ya kipuuzi hapo.
Eti Mungu atakubariki.
Bwana, wewe unaenda kuoa au unaenda kuolewa? Alafu kuna watu wanachezeana chezeana tu hapo.
Mungu. Mungu atakubariki.
Lazima tuokoe muda.
Usiseme Mungu atakubariki, sema tu kaokoe muda upambane na mume wako, sio Mungu hapo.
Mungu si anaenda kuongeza nani bwana.
Na ndio akuoe sasa. Na wewe kachezee au utaenjoy.
No problem, sikajaribu bahati.
Wacha wewe.
Hayo mambo ndo nasema kwamba hayo yanatakiwa mtu aweze kuwa na uwezo wa kuyamudu. Unapoenda kupropose kuna kukubali au kukataliwa. Kukataliwa, unaendelea na maisha.
Ndio
You need to be strong.
Na ikitokea yani furahia tu, yani kubali, yani bwana ndio wewe umebeba, enjoy life.
Yaani maisha haya ni yalivyo. Uwe imara. Yeah.
Sio unaanza kujialia hivi nisingemwacha wakati unaenda kumtongoza ulikuwa huna akili. Ala.
No, kulia sio tatizo, mwache alie.
Kulia alia, lakini asianze kulaumu watu.
Sababu anavyolia anapona.
Kwa sababu kuna ile mtu anaumia lakini anaweza kujilaumu. Oh, nisinge nini?
Hiyo huwa ni sehemu ya maisha. Sawa. Kuna makosa watu wanafanya.
Wewe uibe mchumba wa mtu uanze kusema nisinge.
Kuna makosa watu wanafanya. Ni sawa tu na mtu kaenda kawekeza Kariakoo, imetokea kaibiwa. Sasa sema nisingeweka duka pale. No. Ndio anasisitiza watu waelewe. Yaani maisha yako hivyo. Hauwezi kukwepa risk.
Kwa sasa ukigombana na rafiki yako haina shida.
Eh?
Mkigombana na rafiki yako mkagombana.
Sasa kama huko umesha sacrifice unataka mume na rafiki nani bora?
Nataka mbali lakini.
Haya.
Sasa kama umetoka mbali usijaribu. Maanake urafiki una nguvu zaidi. Kuna kimoja lazima kiwe na nguvu zaidi. Chenye nguvu zaidi hapo ndio utaenda nacho. Ukiona huwezi kwenda kwa hiyo jamaa, maanake urafiki wenu uko strong. Kwa hiyo usijaribu, usiende.
Ukiona unaweza kwenda, manake huyu jamaa ana nguvu ya kukaa hata hiyo nafasi ya huyo rafiki aliyopo, ndio maana unaweza wakwenda.
Haka mwenzangu, akili mkichwa. Kujibu swali linalofuata.
Linalofuata ndio lilikuwa linasema kwamba amempenda lakini haelewi.
Amempenda lakini mwanaume yuko mbali, yani yuko tu busy na mambo yake, hana mpango naye.
Hawezi kuwa na mpango naye, si ajui.
Ehe, sasa ndo afanyaje?
Si ajui. Wewe wakati mwingine unakuja kujua kwamba unahitaji ice cream mpaka mtu akiita ice cream hizo hapo. Ice cream sio. Ndio unajua kumbe nina nani? Wewe ni namba ya ice cream.
Cha kweli.
Hajui. Sawa? Kwa hiyo njia ya kwanza hapo ni kuconnect. Sawa? Kama jamaa anapiga kinanda, siku nyingine amnunulie hata maji, ampe maji tu hapo atulie. Hauna kujipendekeza. Nunua maji ya kunywa peleka. Jamaa kama anapiga kinanda, subiri, subiri.
Hapo utajipendekeza.
Hapo huo ni mtazamo, yaani hiyo ni value, sio kujipendekeza.
Mtumishi.
Hiyo sio value, mtumishi pole.
Mungu akubariki.
Mtumishi pole. Mungu akubariki. Kamata maji na unaenda kwa adabu. Unaelewa? Tatizo mume kisexy sexy ndio maana kinawalamba. Usiende kingonongono, nenda kiupendo upendo. Watu wataona jamani, fursa huwa zinaonekana kwa watu kuona.
Mfano sawa? Hapo si mimi nimeenda kuupendo upendo, mwanaume ananiambia, "Wewe umesema unanipenda? Ili nithibitishe. You have to sleep with me."
Sasa hapo si unachagua? Wewe unaonaje kuhusu hilo?
Mimi no sikufuata hiyo.
Kama ukufuata hilo ondoka.
Naondokaje wakati nimempenda huyu nikoko nikimuona
Mmetofautiana values. Umesikia? Mmetofautiana values na hichi kitu ndo tunapigia sana kelele wanawake, tunapigia sana kelele mabinti. Mtu anasema kama unanipenda, kigezo changu mimi nipe sex. Sawa? Wewe huna haja ya kulalamika. Sawa? Ujue tu wewe una uwezo wa kutoa seksi. Kama unaweza kutoa seksi toa. Athibitisha kwamba unampenda. Kama huna uwezo wa kutoa seksi acha. Shida iko wapi? Maana yake ukiona unalalamika wewe hujui unachokitaka wewe. Uelewi.
Haya, tumeshampelekea maji sasa.
Ukishampelekea maji tayari umegusa moyo. Unaanza kumsoma mdomo mdogo.
Ladies, you want to propose?
Sawa? Ukishampelekea maji kama ana akili, hilo tendo tu la kumpelekea nini?
Maji.
Maji. Kama ana akili, kuna kitu, kuna kitu.
Ataanza kupigia simu.
Ipo siku, siku ya pili atakuomba namba.
Naomba namba. Njoo geto.
Samahani mpendwa. Sasa haya mambo ya njoo ghetto umesema haya.
Ndio siku ya tatu. Njoo geto.
Sasa haya
Jana uliniletea maji mtumishi. Njoo leo, njoo nipikie leo.
mambo ya njoo ghetto, mambo ya njoo nipikie. Sasa you need your values. Sawa? Hivyo ni vipengele vyako, sio vyake. Kama ambavyo ulimuelewa kuna vipengele ulitumia, si ndio? Lile chujio lako linatakiwa libaki pale pale. Okay, sawa nimemuelewa. Lakini huyu akitaka kunifanyia 1 2 3 na cancel. Hiyo ndio wanawake inawasumbua, hawajui wanavyovitaka. Wewe umesema mimi nimemuelewa huyu mpiga kinanda, sawa. Lakini nina vigezo vyangu. Mwanaume atakaye nioa sitaki kulala naye kabla ya ndoa. Sasa ukianza kuelewa sex unaanza oh, nampenda. Ah! Unampenda sawa, lakini huko anataka kulala naye kabla ya ndoa. Hutaki. Ondoka. Hapo unaambia moyo wangu sasa, my friend, hapa tulikuwa tunajaribu lakini kiukweli vigezo hatuendani. Moyo wangu ondoka. Moyo wangu ulikuwa stage 1, ulikuwa hujazama wewe. Haya, nyanyua miguu yako moyo, ondoka. Sasa wanawake wengi, atakuwa sexy, anasema kama si sexy. Ananiacha.
Sasa na ubaya ni wanaume wanasema wanaume wote sasa. Sasa mimi taacha wangapi?
Wanaume wote wapi bwana?
Taacha wangapi?
Wamejaribu wote. Wamejaribu wote.
Taacha wangapi?
Wamejaribu wote.
Ndio, kwani wanaume si ndio mlima?
Wamejaribu wote.
Eti nyie wanaume sio mna mlima au sio?
Amekubali, amekubali.
Wanaume mlikuwa mfungiwe kengele. Tukawafunge jela. Hakuna kulia.
Kila mtu na vigezo vyake bwana. Mimi hapo sioni kama kuna haja ya kuwalaumu wanaume au wanawake. Kila mtu abaki kwenye vigezo vyake. Sawa?
Sasa kama tunashindwana sasa tutaolewaje?
Basi, kwani kuolewa ni lazima?
Ndio.
Kama vigezo havifiti kuolewa sio lazima. Hata hivyo kuolewa sio lazima.
Sio kila mwanamke hapa duniani ameomba aje aolewe. Kuolewa sio lazima.
Sawa, sasa kama mimi nimeomba kuolewa, kama mimi nimeomba kuolewa na nataka kuolewa.
Kuolewa ni swala la maamuzi. Subiri mwenye vigezo vyako atakuja. Yupo, atakuwa nimeshakufa.
Bado.
Si hujafa?
Ndio.
Sasa kwa nini unasema wameishi? Haraka za nini? Wale hayo maujinga. Haraka za nini? Kama ambao wanakuja sasa hivi vigezo hawana, haraka za nini? Unavyosema wanaume wote ndio walivyo.
Umri unaenda.
Umri unaenda, subiri hivyo hivyo. Chagua kati ya umri na criteria zako kipi kikubwa, chagua kimojawapo. Hakuna kupiga kelele.
Sawa. Sawa coach, thank you so much. Tumefika mwisho wa Youth Talk episode 6 kwa leo. Naamini tumepata vitu vingi sana ambavyo tumejifunza na tutaondoka navyo kwenye maisha yetu. Mpaka kipindi kingine tena. Bye.